Babu, shikamoo. Marahaba mjukuu wangu, lakini kwa siku unaweza ukanisalimia mara moja tu inatosha. Kama leo ulivyonisalimia pale asubuhi, basi ilikuwa inatosha. Mama alisema nikiwa na wakubwa wangu niwe nawasalimia. Ni tabia nzuri mjukuu wangu, lakini sio kila muda unamsalimia mtu mmoja huyo huyo afu salamu hiyo hiyo. Kwa siku mtu unamsalimia mara moja shikamoo, ikifika mchana unamsalimia za kushinda. Babu, naweza nikakaa hapo pembeni yako hapo tuongee? Mjukuu wangu una vituko sana, we kaa tu. Asante babu. Babu, leo naomba nisimulie hadithi. Mjukuu wangu, nitakusimulia hadithi gani mimi? Nimezeeka, kichwa changu hakina kumbukumbu tena, hakuna kitu nakumbuka. Hata zile hadithi za utotoni za ujanani nyingi nimezisahau. Ehe, babu, nisimulie hadithi za jeshini. Wewe si mwanajeshi? Mjukuu wangu, nitakusimulia hadithi moja ya vita vya Kagera, wakati tunapigana na Idi Amini, sisi tukiwa kama vile jeshi la Tanzania ambaye tuliaminiwa na Mwalimu Nyerere kipindi hicho. Idi Amini alikuwa ameanzisha vuguvugu la kuiteka Kagera. Ehe, babu, ilikuwaje? Mjukuu wangu, nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na rafiki zangu ambao walikuwa 9 pamoja na mimi nilikuwa wa 10. Ndio tulikuwa tumegawiwa katika makundi ya watu 10 10. Sasa sisi tulikuwa tumeishiwa chakula na maji kama siku 2 hivi. Kwa hiyo tulikuwa tuna njaa sana, na sehemu ambayo yalikuwa maji yanapatikana, hiyo sehemu kulikuwa kuna wanajeshi wa Uganda. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana sisi peke yetu kwenda kufikia lile eneo. Babu, ningekuwa mimi ningeenda tu, sababu naweza nikafa kwa njaa au nikafa kwa kiu ya maji. Kwa hiyo bora tu niende, naweza nikabahatika nikapata maji au bahati mbaya wakaniua. Kweli mjukuu wangu, ilifikia muda tuliamua tu tuende hivyo hivyo, kitakachotokea chochote kile na kiwe. Basi tulienda mpaka pale. Fikia pale, kumbe kuna mabomu yalikuwa yametegwa ardhini. Yalivyokuwa yametegwa ardhini yakatulipukia. Bahati nzuri mimi nilikuwa nyuma kidogo, kwa hiyo wenzangu wote 9 walikufa hapo hapo. Niliyebaki nilikuwa ni mimi peke yangu. Babu, we mongo, lazima ulikufa, unanidanganya tu. Mjukuu wangu, ningekuwa nimekufa, si ningekuwa hapa sipo, ningekuwa sikusimulii hii hadithi leo. Amna babu, unanidanganya tu, lazima ulikufa we mwongo. Mjukuu wangu, sikufa, ningekufa leo ningekuwa sipo. Babu, unakumbuka kabisa, una uhakika, utakuwa umesahau, lazima ulikufa tu. Mjukuu wangu, mimi sikufa. Amna babu, wewe ni mwongo, lazima tu ulikufa, lazima unanidanganya. Na mimi hapa nitaenda kumuuliza baba kama ulikufa au ukufa, manake najua tu lazima unanidanganya, we lazima ulikufa.